Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Rasmi kabisa, Harmonize ameweza kutoa neno la baraka kwenda kwa kijana wake Country Boy, aliyekuwa msanii wake kwa sasa hivi, kwa sababu mkataba umesemekana umeisha, mkataba umekwisha na amekuwa pale kwa miaka 2. Harmonize alikuwa hajaongea chochote, Harmonize alikuwa ni kimya, alikuwa hajatoa tamko lolote isipokuwa uongozi kwenye peji ya Konde Gang ndio aliweza kuandika habari ya kwamba mshikaji kajitoa, lakini Harmonize kama Harmonize alikuwa hajatoa tamko. Ni sawa na WCB watoe tamko, lakini Diamond asitoe tamko. Kwa maana yake watu wakasema kwamba tamko halijatolewa na Simba, leo limetolewa na uongozi wa WCB. Sasa Harmonize yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kumposti Country Boy. Amempost Country Boy na akamtakia kila la heri huko aendako, akimtakia mafanikio mema. Na good news ni kwamba mshikaji anatoka anarudi tena kwa Petman wa Kuache aliyokuwa na manage zamani, ndo anaenda pia kuendelea kuwa chini yake, amerudi kule kule. Petman ameweza kuandika ujumbe wa kumkaribisha, anakusema kwamba mtoto anapoenda kutafuta, akitaka kurudi nyumbani anapokelewa tu kwa mikono miwili. Kwa hiyo alienda kutafuta kule, this time ameamua kurudi nyumbani, anarudi tena kwa Petman wa Kuache kama meneja wake, aenda kumanage vitu kama vile, na amemkaribisha kwambia karibu sana, karibu tuendeleze kazi. Umeona? Sasa Harmonize yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumpost na kusema kwamba thank you for representing Big Gang for 2 years. Asante sana kwa kuendelea kwa kuiwakilisha Konde Gang kwa miaka 2. I love you brother, nakupenda sana kaka, nakupenda sana. I wish you all the best, nakutakia kila la heri ndugu yangu. Go make me proud. Nenda ukanifanya nijivunie kwamba huyo kijana alikuwa kwangu. Unajua asa kwamba always go to your back. Go and shine luster. Country Wizzy TZ, I love you so much brother. Tutakuwa pamoja. Huo ni ujumbe kwake Harmonize ameweza kuandika akimtakia kila la heri Country Wizzy kwa kila ambacho wameweza kukifanya kwa muda wa miaka 2, kwa kila ambacho wamepambana kutoka aliposainiwa mpaka sasa hivi, na namwambia kwamba nenda huko ukaendelee kuniwakilisha vizuri sana, nikajivunie zaidi na zaidi ya kwamba nilikuwa na kijana ambaye alikuwa anafanya kazi, alikuwa na lab, niendelea kufanya kazi nzuri. Huyo akasema kwamba Harmonize amemwaga Country Boy na kumtakia kila la heri kwenye safari yake ya maisha mapya. Kwa heri sana Konde Boy, karibu tena na wasanii wengine. Wanasema kwamba wajinga hata uwape nini hata aelewe hata elewa lolote hapo. Wanasema Konde Boy for everybody. Wanasema kwamba wajinga wana comment vibaya na hela hawana. Endelea tu kusapoti Wasafi na hawakujui, na uachane na mambo ya Konde Gang, mpumbavu wewe. Wanasema kwamba jamani wa TZ naomba msaada wa tag. Kuna mfanyabiashara mmoja anaitwa Mama Mzungu Beiza Viwanda, Beiza Viwanda, Beiza Viwanda. Huyu mama ni tapeli. Nina miaka 2 kama si mitatu toka anafanya oda za viatu Mossimo na nikipataga pea chache tu, lakini kadi inavyozidi mda. Okay, achana nayo tangazo. Sasa kwamba anajikaza tu Harmonize, lakini hali yake ni mbaya sana. Anajikaza tu lakini hali yake ni mbaya. Jamani, tumuhurumie tu mshikaji, sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Konde Gang inazidi kukwisha kabisa, yani wanaishiwa kila kitu. Unasema kwamba ndoa amposti kwenye Insta story, sio dharau hizi jamani. Kisa kagoma kutoa milioni 500 ndo amposti Insta story, na haikuwa miaka 2, alisaini miaka 10. Atufanye sisi ni watoto. Management inahitaji investment jamani, yani pesa ya kutosha na sio maneno matupu na kujitutumua Instagram, kumbe huna maajabu yoyote. Mwamba anajikataa, lakini bado inaonekana Harmonize hajarizia kabisa. Unasema kwamba kutokuwa kwenye speak sio kupotea, sema chuki zako zinakusumbua tu. Okay, wanasema Harmonize wamekuja kina Rapcha, Young Lunya, wamekava nafasi ya Wiz. Wiz mwenyewe kapotea. Kusema kweli ni kwamba you have just been wasting your time kwa mshikaji. Music consistency was big, na umefeli sana kaka. Sasa hivi unaenda kuanza tena upya, yani unaenda kuteseka kabisa. Pole sana, uliyataka mwenyewe. Wasema Hamo anahangaika maskini. Wasema kwamba kama fala acha Country aseme yeye mwenyewe, usimsemee.
Wasema kwamba go and shine bro, asema how make me proud. How umeshindwa kumake ya shine na kumpotezea muda wake, alafu unaandika kwamba akakumake proud kiaje? Sasa kwa mfano, acha ujinga. Wasema mziki wa TZ mtu waachie WCB, maana unahitaji moyo na wa utu na ukatili, wengine amuwezi. Sasa wewe mwenyewe nyimbo zako Kenya tu hawazijui, unataka uchukue wenzie waisee. Hii dunia jamani ni ya moto sana. Nimeamini tajiri hawezi kukupa mbinu za kufanikiwa, bali atakupa pesa tu. Siku zote matajiri hawatoi mbinu za kufanikiwa, ila anakupa pesa. Wanasema kwamba alafu mbona anajiwahi sana kusema hivyo, kuna nini kwani? Wanasema kwamba alafu mbona Harmonize anajiwahi kuandika maneno, kuna tatizo gani? Wanasema ajaona picha nyingine zaidi ya hiyo jamani, bangi na mimoshi, ache ujinga. Wanasema kwamba Country Boy ye akapambane kaka, wewe una kipaji cha mziki, naamini utastand na utakuwa tena kama zamani. Mziki wa TZ una mambo mengi sana. Wanasema kijana kaambulia bangi za bure tu, na sijui nani alimshauri kujiunga na Konde Gang. Jamani, nchini ya moto sana. Sasa kwamba make you proud. Are you Wasema kwamba Kalima ni zamu ya Country Boy sasa kwenda airport kujiliza kuhusu mkataba. Yeye alilia akisema Diamond alimnyonya. Sasa ni zamu ya Country Boy naye kwenda kutoa ya moyoni. Wasema kwamba mimi nachompendea Hamo ni hichi, havungagi. Wasema kwamba eti go make me proud, kwa kipi hasa ulichomfanyia? Ulimtoa wewe? Wewe ni kopo. Mbona shobo Aisee, watu wanatukana sio poa. Wasema kwamba kisimamia msanii sio mchezo. Kusimamia msanii sio mchezo wala sio kazi nyepesi. Kaka umefeli sehemu kubwa sana, na huyu mwamba atajutia muda wake kwako. Wasema kwamba ndio maisha, lazima awe tajiri, amemsaidia. Wasema kwamba jamani, mshikaji anajuta sana kwenda Konde Gang. Wasema kwamba ameumbuka wa Mbeya nyie jamani, Korosho Gang, I want him to make you proud for what? Wasema kwamba ati go make me proud, kwani yeye ndio ulimleta mjini? Jinga kubwa sana wewe. Anaogopa aibu za airport jamani. Basi atafanya nini hata akiimba sauti haitoki, ana kikohozi kooni jamani. Wasema kwamba Harmonize is the best ever, believe it. Hata akiwa na uchungu ni sawa. Harmonize tuko pamoja na wewe kaka, sisi tupo pamoja na wewe, tuko proud na wewe pia. Konde Boy mjeshi. Wasema Candy Boys atazimisi sana bangi. Wasema kwamba Konde anataka aonyeshe kama mambo yapo safi, kumbe inamuuma sana, anateseka tena pia. Wasema kwamba ndio ameposti Insta story jamani, amezingua sana. Kwa nini asimposti tu kwenye posti za kawaida mpaka amposti Insta story? Umezingua kaka, umezingua mno.